Leo, siku ya leo, tujifunze. Tunajua ya kwamba kuna watu ambao ni enemies of the cross, maadui wa msalaba. Praise be to God. Na maadui wa msalaba wanataka kila wakati kuonyesha watu ya kwamba msalaba ni mbaya. Praise be to God. Na mkumbuke ya kwamba msalaba ulikuwa wawezi mbeleni, lakini wakati Yesu alisulubishwa msalabani, tujue ya kwamba msalaba ukatengenezwa. Lazima kila moja abebe msalaba, na si ile msalaba ya bao ama ile physical. Unajua unaweza kutana na mtu akiwa amebeba msalaba. Praise be to God. Dini ya msalaba, chuma ya msalaba, bao ya msalaba na mambo kama hayo. Lakini leo msalaba, nguvu za msalaba ni nguvu, zina nguvu sana. Praise be to God. Na msalaba, kila mmoja ambaye ako mahali pale na ameokoka amebeba msalaba. Sema haleluya. Na kwa hivyo kila mmoja ambaye anaamini Yesu na Yesu ni mkombozi wa maisha yake amebeba msalaba. Msalaba ni mzito wakati tunawekelea na wakati tunatembea naye, lakini msalaba unatengeneza njia. Sema haleluya. Amen. Msalaba unatengeneza njia. Amen. Inaweza kuwa ya kwamba mzazi wako hakukutengenezea njia ya kwenda kanisa, alitafuta mali siku zake zote zikaishia kwa biashara, hakuweza kukuonyesha njia ya kanisa. Na kwa sababu umefika mahali unanisikia na unasikia sauti hii siku ya leo, unaweza ukasimama na useme ya kwamba leo nimejua njia ya uzima. Praise be to God. Kuna watu ambao walifanya kazi zao lakini hawakupata nafasi hata ya kwenda kanisani, hata waliaga na dhambi, hawakupata nafasi ya kuwa na uhusiano na Yesu. Kuna wengine ambao tunapohubiri mambo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, nao wanapinga. Enemies of the gospel. Praise be to God. Lakini siku ya leo watu wamekuja. Nyinyi ni watu ambao wanatafuta njia na urafiki na Bwana. Praise be to God. Nataka tuingie katika kitabu cha Philippians 3 verse 17. Ile inasema ya kwamba ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharifu, mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ukatika fedheha yao waniao mambo ya dunia. Kwa maana sisi wenyeji wetu Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, tuko huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Praise be to God. Maandiko ya leo inasema ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, munifuate mimi. Yesu ndiye mfano mwema kwa wale ambao wanapitia njia ambayo ni sawa. Kuna watu ambao wanapitia njia ya uharibifu, wanafanya mambo kwa sababu ya hali yao peke yao, hawana wakati na Mungu. Hata wakiwaambiwa Yesu alikufa, wanasema tu ako tu pale pale msalabani. Wengine wanasema ako pale pale kaburini. Hawajui alifufuka. Wengine wanasema kufa na kufufuka kwa Yesu kumepitwa na wakati. Wengi wanasema unajua sisi ni watu wa dijitali, Yesu alikuwa analog. Haleluya. Wengi wanasema Yesu alikuwa anavaa manguo ya kutoka juu mpaka pale, sisi tunavaa masuti na manguo mengine ambayo ina mashimo huko huko maruini. Unakuta ya kwamba watu wanaona ni kama Yesu alipita, na ndio hiyo injili ihubiriwa siku moja na watu ambao ni adui wa msalaba. Praise be to God. Mtu akijiangalia aone ya kwamba katika nyumba yangu nina samaki, angalia aone ya kwamba mtoto amevaa, hatuna shida ya mali, pesa ziko. Unakosa nafasi ya kumtafuta Bwana. Wacha nikwambie, mtu mmoja akaishi na akaishi kwa pesa mingi, akapoteza wakati wake na utajiri wake. Wakati ule huyo mtu alifanya mambo yote, akanunua gari mzito mzito, akatembea nchi zote, akafanya usherati, akafanya mambo yake yote mabaya machafu. Baadaye akaachwa peke yake kwa nyumba na mali yake. Manyumba alikuwa na mingi, magari alikuwa na mingi, pesa zilikuwa pale zimejaa pale. Praise be to God. Ha? Lakini siku moja akiwa kwake, wakati baada ya kutoka kwa raha, akaingia kwa nyumba yake, akapata stroke. Mali ilikuwa imejaa kwa magunia, haiwezi msaidia. Chakula ilikuwa kwa fridge, haiwezi msaidia. Haleluya. Simu zote wakati ule hakukuwa nazo, hakukuwa na uwezo wa mawasiliano. Sasa akashindwa, nitafanya nini? Pesa ziko pale, fridge nyama ziko pale, kila kitu iko pale. Akaanza kusema, akaanza kulia na kusema, oh, sasa nitaenda wapi? Miguu haiwezi nikatembea, na mimi niko peke yangu, geti ni mimi nilifungua na nikafunga. Mimi ni mtu ambaye ana mali lakini haiwezi kanisaidia, nitafanya nini? Chakula iko pale, siwezi nikaenda kwa sababu nimepata stroke. Sasa siwezi nikaenda, pesa zimejaa magunia. Alikuwa analia anasema, oi, pesa zangu haziwezi saidia, samaki iko kwa friji. Hey.
Kila kitu kiko pale. Oh, sasa nitamulilia nani? Nikataa Mungu, nikataa kanisa. Oh, nitaachwa na nani? Maisha yake amewaste kwa sababu ya mali. Yeah? Alikufa, akaacha pesa, akaacha vitu wa friji, akaacha manyumba yake na magari yake bila mtu wa kumsaidia. Praise be to God. Kwa sababu yeye ni mmoja wale ambao ni enemy wa msalaba, maadui wa msalaba. Kama angejuana na Bwana, maybe angemulilia na amuitike. Alienda jehanamu, pesa yake yote kaiacha. Maybe yule alikuja kutafuta huyu mtu alienda wapi, ndiye alikuta hiyo pesa akatajirika. Praise be to God. Ndugu zanguni, fuateni Yesu. Haleluya. Kuna wakati unaamini marafiki lakini hawezi saidia wewe wakati wa shida, wakati wa ugonjwa. Kuna wakati unaamini mama ama mzee na watoto wako, lakini wakati wa msaada hawawezi wakakusaidia. Lakini Yesu, maandiko yanasema ya kwamba mfuateni, mwangalieni, nanyi mtasaidika. Sema haleluya. Sisi ni wenyeji wa mbinguni, na sisi tuna ni share holder, sema haleluya, ya ufalme. Praise be to God. Kwa sababu ya kuokoka. Wewe ambaye ni adui wa msalaba, nawe ni shareholder wa yule muovu. Utaklem na utapatiwa mshahara wa dhambi inaitwa ni mauti, lakini mshahara wanaotenda mazuri ni ufalme wa milele na milele. Patia Yesu makofi mazuri. Sema amen. If you still love sins, you hate the cross of Christ. Ikiwa wewe unapenda dhambi, nĩ kũrĩ hĩndĩ mehia matũgucagia, no nĩ ũndũ wa tha cia mũtharaba. Kuna wakati unakuta dhambi zinatuvuta, lakini kwa sababu Yesu, Roho wa Bwana ako pale, anatuambia tukifika, tunapokaribia pale, anatuambia nyinyi si wa area hiyo. Anaturudisha kwake. Ana nguvu nyingi sana, anakuambia hapana, rudi nyuma, rudi kwangu. Sema haleluya. Lakini kuna mtu hata hakuna mtu anamfuruta, hata hakuna mtu anamsukuma, ako kwa kiwanja ya kufanya mambo yake yote yapendayo. Akitaka kwenda kanisa anaenda, akitaka kwenda Mugithi anaenda, hakuna wa kumuuliza. Akitaka kwenda wapi, ana raha zote, anaingia huko, haogopi. Lakini twamuogopa Bwana Mungu wetu. Praise be to God. Na ndio maana tuko kanisani, na ndio maana tumekuja kutafuta Bwana. Acheni Bwana aitwe Bwana. Praise be to God. Katika kitabu cha Mika 2 mstari wa 8 inasema lakini siku hizi mumeinuka kama adui za watu wangu, mwaiponya joho iliyo juu ya nguo za hao wapitao salama kama watu wasiopenda vita. Wanawake wa watu wangu mwawatupa nje ya nyumba zao nzuri, watoto wao wachanga mwawanyang'anya utukufu wangu milele. Ondokeni mwende zenu, maana hapo sipo mahali pa raha zenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam, kwa maagizo mazito sana.
Praise be to God. Unajua kuna watu ambao wanafukuza single ladies, mama wajane, watoto ambao hawana nguvu, wanawafuruta nje. Unakuta ya kwamba hata kwa mashamba yao mtu anatumia pesa zake kulipa wakili mkuu na kupeana hongo ili watoto wake waishi kwa raha, lakini kwa watoto wale wengine waishi kwa shida. Hiyo ni hatia. Kuna Mungu anafungulia watu wake njia. Ukifikiri ya kwamba watoto wako wataishi kwa sababu ya vile unajua kupeana hongo, ufikiri ya kwamba wataishi vizuri, wacha nikwambie, unatafutia watoto wako laana kwa sababu ya kuchukua vitu ya mjane na ya watoto ambao hawana nguvu. Maandiko inasema wazi, haleluya, wanawake wa watu wangu mwawatupa nje wa nyumba zao nzuri. Unakuta ya kwamba kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa. Naam, kwa maagizo mazito sana. Wale ambao wanaharibia watoto, na ujue ya kwamba wale wa mama ambao hawana nguvu, ambao ni wajane, sijui kama wanaitwa hivyo, adigwa, hao mudhuri wao mzee wake anakuaga Mungu. Watoto hao wamebaki na Mungu ndiye baba yao. Sema haleluya. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba kwa sababu mwachukua vitu yao, hey, haya mtaangamizwa kwa maagizo mazito sana. Na tumeona hivyo. Unajua kuna watu walikuwa wanasema dunia hii, lakini hata watoto wao hawana msemo, kwa sababu Mungu alisema hawa walikuwa na msemo, lakini hawatasema tena, hii jamii nimelaani. Kwa sababu walichukua vitu ya mama mjane, wakachukua mashamba ya mama wajane, mpaka huyo mama akalia akalia, machozi yake ikamfikia Mungu wa mbinguni. Akaangamizwa maangamizo mazito sana. Watoto wao wakakunywa bangi, hawajielewi. Katika nchi za Amerika wanajiitaga super power. Sijui kama mwajua haya. Wanajiitaga super, lakini ukitaka kujua mahali kuna wenda wazimu wengi ni huko. Hata hospitali nyingi Wakenya wanaenda kufanya kazi pale. Sababu bangi unakuta inauzwa duka. Watu wa huko, kwa sababu ya wale walikataa Mungu, na wale wasungu wameokoka, wanaokoka vizuri sana. Wale wanasimama vizuri kwa salvation, wanajua dhamana ya msalaba. Lakini wale wa kufanya maovu wanafanya maovu bila kuogopa. Nao wengi wao hata wakiwa wana utajiri mwingi, unakuta ya kwamba ukipata watoto watano, watatu ama wawili, amepoteza fahamu. Kwa sababu kuna watu waliweka imani yao kwa mali. Praise be to God. Hebu nikwambie saa hii. Saa hii hata nikiwa na mali hapa, mali haiwezi ikaniletea chai hapa. Lazima kuwe kuna mtu ametumika. Hata nikiwa na mali imejaa kwa gunia, hey, mali hiyo haiwezi ikaniletea gari kwangu. Lazima kuwe na mtu ambaye atatumika. Na ndio maana tunastahili kukaa vizuri na watu wote. Sema haleluya. Na ndio maana tunastahili kukaa vizuri na Muumba wetu. Haleluya. Tuheshimiane sisi wenyewe.
Kuheshimu muumba wetu ambaye ametuweka nguvu siku ya leo. Sema haleluya. Siku hii ni kuambia my brother and my sister, tunapoheshimiana, unajua kuna watu wanaheshimiana hata wakati mtu anaaga, watu wote wanalia, lakini kuna wakati mtu anakufa, unafikiri ni kupendwa, unapendwa, magari inajaa hapo, walikuwa wanauliza utaenda lini? Amen. Hebu niwaulize swali, swali simple, na hapa ni vizuri. Wakati wewe umeitana ukiwa na jambo, kwa nini kuna kujaga watu chache? Hata wakati wa fundraising ya maybe ya kulipa hospitali, unatumia watu wote SMS, lakini wakati wa kufa unakuta hata wale ambao hawakualikwa kwa mazishi wote wanajileta kwako. Praise be to God. Watu wa siku hizi wanapenda mauti kuliko mtu aliye hai. Amen. Adomedete, watu wanapenda mtu ambaye amekufa, sababu unaweza kuta tukiitana, sisi wote tukiitana, unakuta ya kwamba watu wanajaa kwa uwanja, magari inajaa kwa uwanja pale, lakini wakati una shida wanacheka tu, wanakuja hapo wanalia machozi, maithori mawana. Watu wanapenda wafu. Praise be to God. Na ndio maana watu wengi wanataka kuishi na kusema ya kwamba Yesu aliyekufa. Hawataki kusikia mambo ya Yesu aliyefufuka. Na wale wanakaa kwa wafu wanaishi kwa dhambi. Lakini wale walijua alikufa na akafufuka wanakaa kwa Kristo, wanakaa kwa wokovu. Sema haleluya. Na ninaweza ongea Kiswahili hata ikiwa inakaa kama ya Kabete. Praise be to God. Wacha nikwambie, Mungu anaweza akakutumia kwa kile unajua, kwa kile ameweka ndani yako, na watu wanaweza wakakuelewa. Amen. Sema haleluya. Praise be to God. Nataka kusema hivi, wakati huu nataka niwaambie ya kwamba kuna nguvu za msalaba. Unapobeba msalaba, nguvu za msalaba zinakwambia wacha kufinyilia huyu. Nguvu za msalaba zinakwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Nguvu za msalaba zinakwambia enda kanisani, dunia hii si yako. Praise be to God. Na wacha nikwambie, unaona ile nyumba unaishi? Unajua watu wanafikiri zile nyumba tunaishi ni zetu. Haleluya. Hey, mpaka gari. Mtu anafikiri hii ni gari yangu. Mpaka mke, mtu anasema huyu ni mke wangu, hawa ni watoto wangu, sijui ni familia. Ukijua ya kwamba vitu vyote ni vya Mungu, utakaa vizuri na Mungu. Praise be to God. Na ili ujue huyo si mke wako, Mungu akimhitaji atakuja achukue na hata kuomba ruhusa. Mnaanza kunielewa? Yeah? Mungu akihitaji ile gari, haleluya, atakuja aichukue na hata niuliza swali, ili ujue kila kitu ni cha Bwana. Amen. Maisha ni temporary, magari ni temporary, kukaa na watoto dunia hii ni temporary. Praise be to God. Sema haleluya. Pesa ni temporary. Kunao walikuwa na mabilioni, walikufa wakaiacha, walilia sana wakati wanajua sisi tunaelekea kukufa, kwa sababu maisha ni temporary. Haleluya. Dunia hii utaishi milele. Kuna siku zile zimehesabiwa na Mungu, Na Mungu anajua ya kwamba siku zangu za kuishi dunia hii ni miaka 70 ama ni miaka 30 ama ni miaka 12. Mungu ajua. Sababu tunajigamba tukisema, unajua ya kwamba nimekuja na mke wangu pale, anaitwa sijui wa fulani wa fulani, na pia na watoto wangu. Haleluya. Wakati wowote ujue ya kwamba chochote uko nacho mpaka wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo unapotembea, tembea ukijua ya kwamba hii ni temple of the Holy Spirit. Haleluya. Unapotembea na mzee wako ujue ya kwamba temporary, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Ukijua hivyo mtapelekana na Mungu sawa sawa. Haleluya. Amen. Lakini watu wengine wanajigamba huku wakisema ya kwamba unajua sitakagi mke wangu akienda kanisa anaweza karibiana na maskini pale kwa kanisa, wa umaskini pale. Wewe hata hujui kile unasema, mpaka wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Unastahili ujielewe. Sema haleluya. Pia tukiwa na Mungu, tukiwa na Kristo, tuna nguvu na uweza wa kufanya mambo yote. Sema amen. Na ndio maana nahubiri kila wakati nikiwaambia ya kwamba ukiwa na Yesu una power ya kupokea, una power ya kufanya kila kitu, una uwezo wa kufanya kila. Lakini ikiwa huna nguvu za Yesu, wewe ni powerless. Eh? Ukiwa huna nguvu, wewe ni haleluya. Kwa roho yako sijui kama una Yesu anatawala huko. Ni vizuri ujue ya kwamba siku hii ya leo ukae, ukaribie, ukae pamoja na Bwana. Praise be to God. Utakuwa powerful. Utakuwa powerful. Sema powerful. Ukiwa na Mungu unaweza. Ukiwa huna Mungu huna uwezo. Tunaelewana? Praise be to God. Na ndio maana walibeba Yesu wao wenyewe wakamuelekeza Calvary. Wakafikiri kazi imeisha. Amen. Nguvu za Bwana Mungu wetu zilimfufua Yesu. Wakaanza kusema hapa kuna mambo. Hapa kuna mtu mwingine ambaye hatujui vizuri nani. Wengine wakasema, hey, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu unajua kulikuwa na tetemeko la ardhi. Hey, praise be to God. Mpaka askari wakaogopa nguvu za Bwana zilipoteremka mahali pale. Sema haleluya. This morning, ukiwa na Yesu na nguvu zake utatomboa maishani. Praise be to God. Na hapo ndio tunasema yote yawezekana kwa imani. Inastahili uongezewe imani yako ikaongezeke ili ukaweze kufanya mambo yote kwa imani. Sema amen. Kama watoto hawa watakubali kufunzwa na kukaa kwa imani, wataenda kila mahali kwa sababu ya hiyo imani. Imani inafungua milango. Praise be to God. Amen. Siku moja tulihubiria tukaambiwa ya kwamba watu walikuwa wanafikiri ya kwamba masomo yao ndio inafungua milango ya pesa. Kwa mtu mmoja akaweka mtu mzee mmoja alikuwa anaitwa Njenga Karume. Hakuwa amesoma, lakini alikuwa na mali nyingi sana. Kawekwa pale. Mzee mwingine ambaye Alikuwa mzee ana madigiri yake akawekwa pale. Alikuwa anafanya kazi kwa shule moja, lakini anaishi kwa nyumba ya mabati, lakini kichwa yake iko sharp, amesoma masomo ya hapa, lakini huyu amefundishwa, yeah? Akafundishwa kibiashara, wakawekwa pamoja huyu na huyu. Watu wakiulizwa nani mnajua? Tunajua huyu. Amen. Naye wakati kuna itano wa fundraising, mtu kama huyo haogopi akisema ya kwamba nilikuwa nimekuja na kitu kidogo ya kusindikisha mke wangu, anatoa milioni 1 anapeana. Njia zinafunguka. Kuna mambo inafungua milango, kuna mambo inafungua mipaka, na watu hawajui. Na ndio maana jana ulisikia ya kwamba maombi ni mazuri, lakini unakuta ya kwamba watu wengi watu wale ambao imani zao hazifanyi kazi sawa sawa, wanaishi na maombi tu. Na usifikiri hatuombi, hata tunaweza lala maombi. Praise be to God. Lakini unatumia imani yako, sababu Biblia inasema ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Unapoomba lazima uchukue hatua ya imani. Sema haleluya. Uchukue hatua ya imani. Praise be to God. Amen. Lakini kuna watu ambao wanaishi wamelea watoto wao. Si mnajua hivyo? Wamesomesha watoto wao, miaka yao sasa ni ya uzee. Watu wamejipeana kwa Bwana kwa maombi. Hao hawana shida. Praise be to God. Sababu wanaona miaka yao wamelea, sasa watoto wao wako kazi, na sasa wao wanaweza jipeana kwa Bwana. Wao watu wa maombi wamevaa nguo ya maombi ni sawa. Lakini wewe unavaa nguo ya maombi peke yake na uko 18. Ujue familia inakugoja inakuja. Kwa hivyo lazima uombe. Haleluya. Na uamuke ukafanye vile Mungu anakuambia ukafanye. Sema amen. Kwa hivyo uwe na wakati, hata ikiwezekana patia Mungu 10% ya siku mzima. Ni 2 hours 40 minutes kila siku. Unampatia 10% ya masaa 24. Unaenda kwa maombi. Praise be to God. Unakuta ya kwamba kuna watu wengine tunaishi na wao maisha haya, lakini wao wanafanya kazi pia, hawana wakati wa Mungu, hata wakati wa maombi hawana. Sasa jambo likitokea pale, ndio unakuta ya kwamba wanakuja kulilia Bwana, akisema Mungu, walikuja wameharibu maisha yangu. Wakati huo ndio unalilia Bwana. Wakati huo Mungu anakuuliza, na siku zile zingine ulikuwa wapi? Kwa sababu huku unatenga hata wakati wa kuomba. Wacha nikwambie, kila kitu ina wakati wake. Kama Sunday ni siku ya kanisa, sivyo? Mtu ambaye ati amekaa kwa TV na Kenyatta pale anafanya hatia, anakosea. Sababu huu ni wakati wa Mungu. Umekuwa na siku zako 6, unakosa 3 hours ama 2 hours za kwenda kanisa. Mungu akikuangalia hivi anakuhurumia sana. Huyu ni mtu ambaye amekosa njia. Mwingine alienda, alifanya kazi siku 6, amelala kwa kirafu. Akilala kwa kirafu, amekunywa pombe yake, amekula nyama zake, na sasa saa hii ati amepumzika. Hiyo hakuna kupumzika. Utaamuka ukiwa umechoka vile kuliko vile ulikuwa Friday. Praise be to God. Afadhali kupumzika ukimwabudu Bwana, ukiwa umeketi kanisani, ufunzwe neno la Bwana ambalo litakusaidia. Toka kwa kitanda, toka kwa hiyo kiti, kuja kanisani mara moja. Na ujue ya kwamba hiyo mwili ambao umelala hapo na kinyaza hapo kwa meza uangalie TV, sio yako, ni ya Mungu. Haleluya. Mwili witũ ni temple.
Kwa hivyo inastahili kuwa inarukia Bwana, inamsifu Bwana, inamuinua Bwana, kwa sababu mwili wa huu mwili ni temple. Na ndio maana wakati tulioshwa ni kukufa, tulikufa na kufufuka na Yesu wetu Kristo. Na ndio maana tuko hai. Bwana atukuzwe. Leo dhamiri citũ, ngoro citũ ci muoyo. Sema haleluya. Amen. Usiwe enemy wa gospel. Usiwe adui wa msalaba. Yeyote ambaye anafanya kinyume na vile imeandikwa kwa Biblia, ujue ya kwamba wewe ni adui wa msalaba. Hey, praise be to God. Na ndio maana nilianza na kusema ya kwamba wengine wanaishi wakiwa enemies of the cross of Christ. Enemy. Unapokosa kutii neno la Bwana, wewe ni adui wa msalaba. Haleluya. Wewe na wale ambao walisulubisha Yesu Kristo bila hatia, wewe ni kitu kimoja. Wewe ambaye hey, unahesabu siku zako 6 na unataka mpaka siku ya 7 ya Mungu. Hey, ujue ya kwamba Mungu alipumzika na ndiye muumba wako. Yeye ndiye alimekulinda, na ndio maana ni urahihia wega. Una breathe in, breathe out. Unafungua miguu, unafungua mikono, unafungua mdomo, unakunywa chai, unakula samaki zako. Lakini huna wakati wa kuambia Bwana asante. Ujue ya kwamba wewe ni adui wa msalaba ikiwa wewe humfuati Mungu wako. Sema haleluya. Praise be to God. Hebu niwaambie siri moja nikimalizia. Siku hizi usiende kuita mtu ambaye alianguka kwa UDA umwite mheshimiwa. Si mwajua hiyo? Utakuwa adui yake. Ndĩronire kanyamũ karatũma kitu kalikuwa kanatumwa pale. Mtu anakuja anamuita mheshimiwa, habari yako? Anamwambia mheshimiwa ni nyokwa. Sasa kwa sababu wamekasirika. Ama hamjasikia hivyo? Hiyo mambo ndio iko. Wale watu walikuwa wanatukanana, wale waliodoa Mungu wakajiona ni watu ambao wana nguvu sana. Kila mahali akisimama anaiba nyimbo zake, ana matukano na mambo mengine pale. Unakuta saa hii hawezi hata kutukanana, ni gumu. Amenyamaza, amenyamazishwa mdomo. Mungu ndiye anatawala dunia hii, sio wewe. Praise be to God. Mungu alimfanya hivi. Umeongea sana, umeongea sana. Sasa hiyo mdomo yako ikutafutie kiti. Praise be to God. Lakini kuna watu walinyamaza. Wakitukanwa wananyamaza tu. Ananyamaza pole pole, wanaenda waambia Mungu msamehe sababu hajui kile anafanya. Kwa sababu ya kuamini Mungu na kukaa kwa Mungu, sasa wao wana tikiti. Sema haleluya. Praise be to God. Kwa hivyo, na kuna wengine walisema hatutaenda kanisa, sisi tutaenda siasa. Akialikwa hata kuna wengine tulialika, akialikwa hata fundraising hapa kanisani ama alikwe service, anasema masaa matatu ninaweza kuwa nimetafuta watu 200. Sasa wako wapi hao watu? Yesu ndiye njia. Ukitafuta Yesu, hata si lazima ufanye campaign. Mungu atakutetea na utapita. Praise be to God. Amen. Unajua hata kuna wazazi wengine ambao na wengine tuko na wao. Mtoto anaambiwa, wewe kijana, kesho hutaenda kanisa. Kwa nini mam? Hapana, lazima umalize homework.
Unajua niliona hukufanya homework. Masaa ya Mungu ni ya Mungu. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Yesu atukuzwe. Sema haleluya. Wakati wa Mungu ni wa, wakati wa kanisa ni wa. Haleluya. Praise be to God. Nataka siku ya leo, kwa sababu tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Amen. Tuseme ya kwamba nguvu zile zilifufua Yesu Kristo, chukua utembee nazo. Utafufua maisha yako, utafufua maisha yako, utafufua mambo yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu ambaye alikuokoa na ako ndani yako. Amen. Atafufua mambo. Ikiwa kuna jambo lilianguka, maisha ikaharibika, jua ya kwamba Yesu yu hai leo, asifiwe. Kutoka leo, haleluya, mambo ikawezekane, yote yakawezekane kwa imani. Praise be to God. Fanya kazi yako, mambo yale mengine mpatie Mungu atawale maishani. Praise be to God. Sema amen. Ambia Yesu, tawala maisha yangu yote. Tawala, tawala. Tawala kwa ndoa yangu. Amen. Praise be to God. Yesu akitawala maishani mwako, Yesu akitawala kwa boma yako, Yesu akitawala kwa watoto yako, Yesu akitawala kwa kazi yako, mambo yawezekana. Sema amen. Praise be to God. Yote yawezekana. Na wacha niwaambie siku ya leo, wakati nchi yetu ya Kenya itapeanwa mbele za Bwana na kuwe na mtu mcha Mungu ambaye atatawala nchi hii, shida yote itaisha. Sema amen. Na wacha nifanye prophecy siku ya leo. Kuna wakati itafika. Haleluya. Kuna wakati itafika nchi ya Kenya kiongozi wake atakuwa bishop. Sema haleluya. Ministers watakuwa mapastors. Haleluya. Na hiyo ya watu wa gazeti, nyinyi mwende mtangaze hiyo. Praise be to God. Kuna wakati tukitaka secretary anatoka kanisani, anajulikana, mtu ambaye ameweka makaratasi vizuri. Tukitaka mtu wa treasury anachukuliwa kanisani, mtu ambaye amefanya kazi ya treasury kwa kanisa yao vizuri. Kwa hivyo fanyeni kazi ya Mungu vizuri. Haleluya. Na njia za kupita mtihani tutakuwa tunaangalia amekuwa anakuja kanisa saa ngapi, kwa sababu tutaambiwa tupeane majina. Tutakuwa alikuwa anaweka mali ya Mungu namna gani. Amen. History tunayo. Tutakuwa tunaangalia huyo mtu ambaye anapewa ministry kusimamia mali. Hey, alikuwa anavaa aje, anakaa aje, anaongea aje. Sisi tuna history. Lakini watu wengine wanachaguliwa huko juu, hata mkubwa hajui anaishi wapi, anakaa wapi, anafanya nini. Lakini sisi wachungaji twajua washirika wetu. Praise be to God. Inua mkono useme ya kwamba siku hiyo ifike haraka. In Jesus name. Hallelujah. May the Lord bless you. Ambia huyo mwingine usiwe enemy wa msalaba. Usiwe adui wa msalaba. Ukiwa rafiki wa Yesu, hallelujah, amen, mambo itakuwa sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Ambia mwingine mambo itakuwa sawa sawa. Praise be to God. Mwambie hivi, Nguvu ambazo zilifufua Yesu kutoka saa hii, kutoka saa hii, mwambie kutoka saa hii, tembea na hizo nguvu. Zitafufua maisha, zitafufua mambo yako. Hata nyinyi watoto, itafufua masomo in Jesus name. Itafufua mambo yako, nawe utaishi maisha ya ufalme. Haleluya. Mungu awabariki. Wacheni tuombe. Abba Father, tunakushukuru sababu ya wakati huo wa neno tumesikiliza siku ya leo. Asante kwa sababu ya kutuunganisha katika ibada ya leo. Tuna shukurani kwa sababu ya nafasi hii. Baba Mungu wetu, asante kwa sababu ya kutufikisha hapa. Watu wengi walisema hatutafika hapa kwa sababu kulitumwa macovid na magonjwa mengine yamalize nchi. Lakini Yesu ukapinga mambo haya, ukasema tutaishi kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu Yesu. Wengine wakasema tutaishi umaskinini, lakini Yesu ukasema sisi ni watoto wa ufalme. Wengine wakasema ya kwamba hatuwezi tukaongoza katika kanisa, lakini Yesu ukasema wewe ndiye kiongozi wa kanisa. Tunakushukuru. Ikiwa kuna mtu ambaye ako hapa hana hata kaimani kadogo, hiyo imani ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ikamuongeza imani na akapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa neno lako takatifu asubuhi hii ya leo, siku ambayo tunajua ya kwamba hauko kaburini, umeshafufuka na wewe ni mfalme wa wafalme. Tawala kwa roho zetu, tawala maishani mwetu, tuongoze katika safari hii. Baba, ni asante kwa ibada zote ambazo tunaingia siku ya leo. Bwana, ukatuongoze. Na sasa Mungu wetu wa baraka, asante kwa neno lako takatifu, likafanye likafufue wafu, wale ambao wameishi kwa dhambi, wale ambao wameishi kwa shida, wale ambao wameishi nje ya kanisa, ili wakuje katika nyumba yako, ili wakutafute, ili mawazo na fikira zao zikurudie, ili maisha yao Bwana wakutumikie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa siku ya leo. Endelea kutuongoza na kutulinda, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Kanisa ikaseme amina. Tukiwa pale, sijui kama kuna mtu ambaye anajua kuna nguvu za msalaba, za wokovu, na ako mahali pale angetaka kumkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yake. Ikiwa uko hapo wakati huu wa Easter ungetaka kumkubali huyo Yesu alikufa na akafufuka ili wewe upate wokovu, uko pale na ungetaka kuokoka, unaweza ukainua mkono wako mahali uliko na ili tuombe na wewe upate wokovu siku hii ya leo. Ikiwa uko pale, na sisi wale wengine wote tufunge macho na tuiname. Na huyo ambaye anataka kuokoka, ye hatainama, ye atainua mkono na ili tuombe na yeye apate okoka. Kunaye ambaye ako pale angetaka kuokoka siku ya leo? Hallelujah. Huyo ni nani angetaka kuokoka? Ukisikia sauti ya Yesu ikikuita, kuja hapa uokoke. Nani huyo? Ni nani huyo atasimama aseme leo ni siku ya wokovu? Lift your hand today in Jesus name. Huyo anataka kuokoka, inua mkono kabisa useme ya kwamba nimeamua leo kwa Yesu kuna maisha. Hallelujah. Nani huyo anaokoka? Kunaye? Oh. Sijui kama kuna mkono ambaye unaona ukiwa asha pale.
Ikiwa kuna mtu anainua mkono nionyeshe mahali tuko wengi, lakini siwezi nikaona kila mahali, siwezi nikaona kila makona. Kunaye anaokoka. Oh yes. Hey. Hallelujah. Ikiwa hakuna, kunaye ambaye ako pale angetaka tuombe na yeye, sababu sijui kama nitapata nafasi nyingine kama hii masaa haya. Yule ambaye ako pale anahitaji, inua mkono tuombe na wewe in Jesus name. Kwa imani, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Baba Mungu, ninakushukuru sana. Kuna watu ambao wana imani nyingi sana na maombi ambayo tunaomba siku ya leo. Yesu wangu wa milele, Mungu wetu wa baraka, Yesu wetu waweza, oh, nguvu zile zilikufufua ukatoka kwa wafu. Nguvu hizo zinatupatia uwezo na kusema yote yawezekana. Nguvu zako, haleluya, ziteremkie hawa watu kutoka siku ya leo. Kutana na watu hawa, wanakuletea mahitaji yao, wakiwa nyumbani, wakiwa kanisani, wakiwa mahali popote. Mungu na Baba yetu, ikawezekane. Wale wanataka milango ikafunguke, milango una uwezo huo. Wale wanaomba, Mungu wa baraka uwakumbuke, wakumbuke sasa. Wale wana wagonjwa, haleluya, wakapate nguvu, nguvu za uponyaji shukia hawa watu mahali waliko, na wakapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ikikuona inatetemeka, yote inatoka. Hey, inatoka. Na sasa hao watu watakuwa huru, watatoka hospitali, magonjwa itatoka, na sasa watasimama na kusema Yesu unaponya katika jina la Yesu Kristo. Ponya ndoa za hawa watu, ponya kazi za hawa watu, ponya maisha yao, ponya mambo yao katika jina la Yesu Kristo. Nao wasimame wakushangilie, waseme unaweza. Na kutoka sasa wawe na ushuhuda ya kwamba unaweza. Mahitaji yote ambayo tumekuletea asubuhi ya leo, Bwana kutana nasi na kila mmoja akapate ushuhuda kutoka leo, na atasimama na kusema ya kwamba Mungu ulinikumbuka wakati wa Isa. Asante Yesu kwa sababu ya wakati huo. Bwana, ninajua yote yametendeka, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Sema yametendeka in Jesus name. Patia Yesu makofi mazuri. Amen. Sema haleluya. Nataka kumaliza ibada, lakini nashukuru sana kwa sababu ya kunisikiliza kwa wakati huo ambao nimekuwa nikihubiri, na nimeshukuru sana kwa nafasi hiyo. Na kabla nitoke hapa, ni jukumu langu kuambia ya kwamba tunapofanya ibada, tunafanya ibada yote, tunamaliza ibada yote, na kwa hivyo tutaingia kwa moja kwa moja kwa matoleo yetu. Na unapotoa offering ama tithe yako ya ibada ya Kiswahili, ujue ya kwamba kila kitu kwa Bwana kinaandikwa. Praise be to God. Na siku kitu chochote ulipeana, ikiwa ni mabati ama ni shilingi ya kujenga ama ni chochote ulipeana, Mungu hawezi akasahau. Sisi wanadamu tunaweza tukasahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Hata last year but one, chochote ulipeana kwa ajili ya kazi ya Bwana, yote anayakumbuka. So ni vizuri uwe unakumbukwa kwa mambo mazuri. Number 2, kuna mambo inafungua milango. Maombi inafungua milango. Tithe zinafungua milango mpaka unakosa mahali ya kuweka hiyo mali. Kusikiliza neno la Bwana linafungulia watu njia. Amen. Kutenda mema pia na kusimama na watu ambao wana mahitaji pia kunafungua, kila kitu kinafungua milango yake. Na kwa hivyo wacha milango yako yote iwe imefunguliwa kwa sababu ya kutenda mema. Tithe and offering. Na tithe, wacha niwaambie, tithe si ya kupelekwa kwa children's home. Mnanielewa vizuri? Amen. Then number 2, siwezi tukafanya kazi hapa, sisi ndio tunakuhubiria, lakini tithe yako unatuma, unapelekea watu wengine, wachungaji wengine. Hiyo ni hatia. Yeah? Hiyo ni kama kufanya hivi. Wacha nikuonyeshe mfano mzuri saa hii, mfano utaelewa. Hiyo unaweza kuwa huelewi, lakini hii itakueleza vizuri. Tuseme ya kwamba huyu ndiye mama yangu. Amen? Na huyu ndiye baba yangu ambaye ni wazazi. Haleluya. Mimi nikihitaji, yeah? Nikihitaji baraka, unajua naenda wapi? Naenda kwa baba mdogo ama baba mkubwa, na baba ako hai na mama ako hai. Nasema mama yangu havaagi vizuri, mimi nitatembea kwa baba yangu ambaye anavaaga vizuri. Wacha nikwambie, mama yako hata akiwa mlevi ni mama. Baba yako akiwa mlevi hata yeye ni baba, na yeye amebeba baraka. Spiritually pia ni hivyo hivyo. Sema haleluya. Unaweza sema ya kwamba unajua mimi siwezi nikatoa kwa offering yangu kwa mtume, na kuna mtu ambaye ako yu, hata usemi juu, unasema ako yu sana ya pastor wetu. Si afadhali kupelekea yule ambaye anaitwa Archbishop ili nipate ile baraka kutoka huko juu juu kabisa. Hiyo ni uongo na hiyo ni fikira zako. Baba yako hata akiwa mfupi kama Zakayo ni baba. Sema haleluya. Mama yako hata akiwa mfupi kama Zakayo ni mama, ni mama, ni mama yako. Hey, wao wabeba baraka yako. Hiyo tuelewe hiyo. Praise be to God. Amen. Hata akiwa hajui kuongea, anaongea vibaya, hata ikiwa anaongea akinywa sigara, nini baba? Hakuna baba mwingine, ni huyo. Haleluya. So nikwambie hivi, ni vizuri kuwa mwaminifu. So tuseme siku ya leo ni siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunakumbuka tukae hapa kanisani. Na wale mko nyumbani mnisikilize. Yule ambaye ako nyumbani na akataka kutoa offering yake, namba zetu ni 0721. Na hata wewe uko hapa, maybe hauna cash. Ni horo kunega kwira andu horo kiumboro 0721 680 320. 0721 680 320. Na wale ambao wangetaka kutupatia check, andika Abba Faith Church.
Andika, unaona andike ngiri igana na waandike Abba Faith Church na yote yawezekana. Praise be to God. Ama 10,000. Andika cheki ulete, uweke hapo kwa bahasha. Na umenye yagwa no igoti-inĩ. Hivyo ndivyo kunaenda siku hizi. Unajua kuna watu wengine wanaandika cheki fake. So andika check ulete hapa. Na ya mwisho, wale ambao wanajua kutumia paybill. Unajua watu wengine hawataki kuonekana kwa simu za kanisa, lakini angetaka kupeana kitu kwa bank. Paybill namba yetu ni 247 247 801 828. 247 247, eh? Namba yetu ni 801828. Wale wanatumia paybill. Lakini wengi utajua kutumia M-Pesa 0721 68320. May the Lord bless you. Tunapopeana sadaka zetu tutakaribisha praise and worship, na ili wachukue microphone zao ili wanapojitayarisha kuingia katika ibada ya tatu. Kwa hivyo chukueni microphone zenu, na ili tunapopeana sadaka zetu muwe mnaimba wimbo moja in Jesus name. God bless you. So mnaweza mkasimama. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Wale ambao tuna offering tunaweza leta sasa. God bless you.